Kama hali itakuwa kama ilivyo, kama itakuwa ilivyo kweli, mimi nadhani tutakuwa tumepiga hatua sana kiuchumi kwa vijana, wakati wanawake pamoja na watu wazima kwa ujumla, kwa sababu ilikuwa ni tatizo na sio ilikuwa ni tatizo, ni tatizo mpaka muda huu, na hata hivyo bado hatuamini kama itakuwa ni kweli kabisa, japokuwa mkandarasi tunamuona kazi imeanza vizuri na hatua inaendelea vizuri, tena kwa kasi nzuri. Kama kasi itaendelea hivi hivi, maisha yatakuwa mazuri. Wakati wa masika, yani labda tuseme mtu anaweza tu hata akafa kwa ajili ya hiyo hiyo barabara, kwa sababu magari yenyewe ni hivyo hivyo, mabasi hayaji kwa wakati. Kwa hiyo sasa hata kama unakodisha gari kutoka hapa labda mpaka ufike huko Bombo, maskini ya Mungu, yani unaweza ukafikia yani muda mrefu mno, yani siku karibu mbili. Sasa kwa mgonjwa inakuwa mtihani, na si kwa jumla ni barabara nzima kutoka hapa Songe mpaka Handeni. Itakuwa imefungua pia hata uchumi, itakuwa imetufungua hata maisha ya vijana ambao sasa ndio wanachipukia kibiashara katika ulimaji wa mazao na kila kitu, mambo yatakuwa mazuri. Na ingekuwa pia kuna uwezekano tungeomba basi kutoka hapo ifike mpaka Gairo. Unajua kutoka hapa mpaka Gairo ni tuseme ni kufupi kuliko kutoka hapa kwenda Handeni. Moja, pili, kutoka makao makuu sasa. Yaani mfano kama mtu anatoka makao makuu Dodoma kwenda Tanga ni rahisi zaidi kuliko kutoka Dodoma kupitia Morogoro, Chalinze kwenda Mkata uende, yani ni mbali mno. Yaani hapa ikifunguka hii hata serikali yenyewe itakubali.